Ikiwa ni Agosti 15, 2025, timu ya Young African imefanya mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Royal Sport ya Rwanda na mchezo kumalizika kwa timu ya Young African kuongoza kwa bao 3-1. Mkiwa kama shabiki, ndio mara kwanza unamuona kocha wa klabu ya Yanga akiwa ameonyesha kikosi chake na kuonyesha mfumo wake kwa mara ya kwanza na kwa mechi yake ya kwanza. Unauona vipi mfumo wake kwanza? Tuanzie hapo.
Kwa mimi naona kocha yuko anakuja vizuri, wachezaji bado hawajaanza kuwa sawa, kwanza bado hawajazoeana. Cha pili mfumo bado haujakaa sawa.
Ukisema mfumo haujakaa sawa, maanake inamaanisha mchezo wa leo mfumo aliokuja nao hujafurahishwa nao au unakuwa unamaanisha nini?
Kiufupi bado sijafurahi nao, afu hata wachezaji wenyewe bado hawajakaa sawa kiupande wa kufunga.
Na tukiangalia magoli ambayo yamepatikana kwa klabu ya Yanga, almost mchezaji mmoja ndo mchezaji mgeni ambaye amesababisha kona ambayo ni jezi namba 9. Akiwa amefunga goli la kwanza kwa kusawazisha. Unamuona vipi mchezaji huyo akiwa ndo mara kwanza ndo unamuona kwenye mechi hiyo?
Yule mchezaji naona kama vile yuko vizuri, kiufupi bado sijamuona vizuri,
Na mwendelezo wa
lakini akiendelea vizuri, akikaa na wachezaji sawa, anaweza kuwa mchezaji bora.
pia ukiangalia na namba aliyopewa ni namba ambayo inakadifu kwamba anaweza katengeneza mazuri, na namba hiyo ilikuwa inatumiwa na First Mayele. Je, unamuona ataweza kuimanage kama First Mayele alivyoweza kuitumia jezi namba 9?
Kwa ufupi jinsi nilivyomtazama yule mchezaji anaweza kawa mzuri.
Na kwa wachezaji wengine ambao wamesababisha kufuzu kwa Yanga kupata magoli, ni mwendelezo wao kwamba ni wachezaji ambao walikuwepo na bado wapo, bado mikataba yao inawaruhusu kuendelea kuwepo. Unawaona wataweza kuendeleza performance au wameshuka ukiangalia mechi hii ya leo?
Mi naona wako vizuri sasa hivi, wanaendelea kujitahidi jinsi.
Okay, asante.